السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika muhadhara wetu wa leo nimependelea kuitafsiri fatwa hii iliyotolewa na Al-Allama Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahmatullahi alayhi, ikiwa unwani ameiandika Nasaihun Islamia, Nasaihun Islamia, nasaha za Kiislamu. Kisha akasema ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na fatwa hii nimependelea ni tafsiri ili muone ya kwamba ni fatwa iliyotolewa na mwanachuoni mkubwa ulimwenguni, ili pia mhakikishe na kuona ya kwamba hili ni jambo ambalo limezungumzwa na wakubwa wanavyoni waliotuzidi kwenye jambo ambalo pengine utaona ni tatizo ama si tatizo, kwa sababu si jambo lililoanza leo. Ningependa nisome hii fatwa mwanzo mpaka mwisho, kwa ndio muhadhara wetu wa leo. Kisha akipenda Mwenyezi Mungu, wiki inayofuata pia nitakwepa tafsiri kwa leo na wiki inayokuja, ili tuangalie at-tarikh al-Fatimi na hii al-Fatimiyuna ni kina nani, al-Fatimiyuna ni kina nani, ili tuunganishe hii fatwa aliyoitoa al-Allama pamoja na hili tokeo lililotokea kwenye dola ya Fatimia. Kwanza kuwasoma al-Fatimiyuna ni kina nani. Fatwa yenyewe kwanza aliweka kana kioo cha haya atakayoyazungumza, na mimi nitalitafsiri neno moja moja. Na pengine kabla ya hapo, ndugu zangu ni katika imani, mbona nimeishika hii fatwa kuijibu hii fatwa na itafsiri ikiwa pia njibu lililotolewa na Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz alipokerwa sana na masala haya. Mafhumu? Sasa nakuwa haha masala ndiyo hayo hayo ambao huulizwa sisi. Sasa kawa sitaki pia mimi Nijibu kupitia kwa muono wangu, takuwa najibu kupitia kwa jibu alilolitoa al-Allama, mwanachuoni ambaye nitegemewa kabisa katika dunia. Alianza kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihi. Akani kuanza kila jambo kwa kumshukuru Mungu. Himdi ni za Mungu, rehma na amani ziwe juu ya mjumbe wa Mungu na juu ya ali zake na sahaba zake na kila aliyoongoka kwa miongozo yake. Amma baad, Sheikh Ibn Baz kisha akasema ama baada ya himdi, faqad takarrara su'al, hakika limekariri swali, yani maswali yamekuwa huulizwa mara kwa mara, min kathirin, kutoka kwa watu wengi, an hukmi al-ihtifali bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusu hukmu ya kujikusanya kwa lengo la sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walqiyami lahu fi athnai dhalika, na kumsimamia yeye, kusimama kwa ajili yake katikati mwa hayo au hapo pahala ambapo watu wamejikusanya kwa lengo hilo, wa ilqai salami alayhi, na kutoa salamu kumtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghairi dhalika mimma yuf'alu fil mawalidi, na yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo hufanywa sana katika maulidi mengi. Hili swala ameulizwa Ibn Baz, jawabu alitoa ikiwa maswala tuliulizwa, kwa hivyo twajibu kupitia alivyojibu Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Kwanza akaleta kioo cha anayosema, akasema minal ajaibi wal gharaibi, katika mambo ya ajabu na mambo ya gharibu, mambo mageni kustajabisha, anna kathiran minan nas, ni kuwa wengi katika watu, yanshatu wa yajtahidu, huwa na nishat, huwa na uchangamfu, wa yajtahidu, na kujitahidi, fi hudhuri hadhihi alihtifalat, katika kuhudhuria hafla hizi, almubtadia, hafla ambazo za uzushi, wayudafiu anha, na akawa mtu kutetea haya, wayatakhallafu amma aujaba Allahu alayhi, na akawa hukhalifu yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwajibishia yeye, min hudhuri aljumai waljamaati, katika kuhudhuria swala za Ijumaa na kuhudhuria jamaa. Akaleta kioo cha kwanza. Kioo cha pili akasema al-ihtifalu bil maulidi laysa min dini al-islam, kujikusanya kwa ajili ya maulid, mazazi haya, si katika dini ya Kiislamu, bal huwa min albid'i almuhdathat, bali ni katika bid'a zilizozushwa, wa min atashabbuhi bilyahudi wan nasara fi a'yadihim, na ni katika kujifananisha na Mayahudi na Manasara katika sherehe zao au katika idi yao. Kioo cha pili. Kioo cha tatu akaeleza hadithi aliyotoa Bukhari katika sahihi yake, akasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tutruni, msinisifu mimi, kama atrati nasara ibna Maryam, kama jinsi Wakristo walivyomsifu sana kijana cha Maryam, akikusudiwa Isa. Innama ana abdun, hakika si jambo lingine, mimi ni mja. Faqulu abdullahi wa rasuli, na ninyi semeni ni mja wa Mungu na mtume wake. Picha tatu hizo. Sasa akaanza kujibu Ibn Baz akasema, waljawabu an yuqala, jawabu ni kusema Sasa wewe lishike neno hili la al-allama, mimi ni mutarajim tu na tarajam, yani na tafsiri jawabu yake. Asema la yajuzu al-ihtifalu bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallama wala ghairihi, haifai kufanya hafla sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wala mwingine. Mwingine aliweka taaliki chini, yaksidu sheikh, sheikh yakusudia hafidhahullah biqaulihi wala ghairi, wala mwingine, ay wala ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam, hata kufanya sherehe ya mazazi yasiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huwa muntashar, kama ambavyo imeenea, min alihtifali bimaulidi almasih, watu kufanya hafla ya mazazi ya Masihi Isa au wa Kristo au ghairihi au mwingineo, kal awliyai wassalihin, kama mawali na watu wema. Wayadkhulu fi dhalika aidan, na huingia katika hilo hivyo hivyo, ma naqalahu jahlatul muslimina anil yahudi wan nasara, yale yalochukuliwa na wale ambao ni majahili katika Waislamu, kutukua kwa Mayahudi na Manasara, min alihtifali biyaumi miladi alafrad, katika kufanya sherehe hafla kwenye siku ya kuzaliwa watoto, kila sana, kila mwaka, haithu yutfiu shumuan, kwa namna ambao huwa wakizima mishumaa, biqadri umrihi, kwa kiasi cha umri wa yule mwana, ila ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma yahduthu fi hadhihi alayad, katika mambo ambayo huzuka kwenye idi hizi, min almunkarati allati, katika mambo ya munkar ambayo laysat hiya min adati almuslimin, hazikuwa katika ada za Waislamu, wala yaarifunaha, wala hawayajui Waislamu, bal dakhalat alaihim, bal yale iliingia kwao, an tariqi adnabi lyahudi wan nasara, kwa barabara ya mikia Mayahudi na Manasara, alladhina yutabi'unahum, ambao wanawafuata wao, kalumyani fi kulli shay, kama vipofu kuwafuata Mayahudi kwa kila jambo. Ndilo kusudio la kusema la yajuzu lihtifalu bimaulidi rasul wala ghairihi, alivyokusudia Sheikh. Kwa nini akasema lianna dhalika min albidai almuhdathati fi ddin, kwa sababu hilo ni katika bid'a iliyozushwa katika dini. Isikie vizuri fatwa. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam lam yaf'alhu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya hilo, wala khulafauhu rashidun, wala makhalifa wao waongofu, wala ghairuhum min as-sahaba, wala wengineo katika masahaba. Ridwanullahi ala aljamii, radhi za Mungu ziwe juu ya wote. Tayib, wala tabi'una lahum biihsani, wala wale attabi'un alladhina ja'u ba'da sahaba, wale ambao ni baada ya masahaba attabi'un, pia hawakufanya biihsani fil quruni almufaddala, tena katika karni zilizofadhilishwa zile ambazo Mtume asema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, pia hawakulifanya. Wa hum a'lamu nnasi bisunna, na wao ni wajuzi zaidi wa watu kuijua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akmalu hubban li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni wakamilifu wa mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mutaba'atan li shar'ihi mimman ba'dahu, na ni wenye kufuata sharia yake Mtume, mimman ba'dahu, kwa ambao ni baada yao. Waqad thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imethubutu hakika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Sheikh bin Baz asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini Lisilokuweko basi jambo hilo halikubaliwi, kwa maana hurudishiwa mwenyewe, mardudun alayhi, hurudishiwa mwenyewe kwa kuwa halikubaliwi. Waqala fi hadithin akhar, akasema pia Mtume katika hadithi nyingine, alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa waongofu, almahdiyin, walioongoka, min ba'di, baada yangu mimi. Mtume asema tamassaku biha, shikamaneni na hiyo sunna, wa'adhu alaiha binawajidhi, kisha muume, yani hivyo jinsi ya kushikamana na hiyo sunna, akapiga mfano kama muume kwa majino yenu, kwa sababu kitu kilichoshikwa na jino huwa kimebanwa kweli kweli, hakishopoki mtu. Hiki kinaya cha kuwa mshikamane na sunna halisi. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ninawatahadharisha nyinyi na uzushi wa mambo. Ni shekha anaendelea kusema, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila uzushi ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotefu. Fa fi hadhaini alhadithain, sasa shekha asherehesha kusema katika hadithi mbili hizi, tahdhirun shadidun, pana matahadharisho makali, min ihdathi albid'i, katika kuzusha bid'a, wal amali biha, na kutumia bid'a. Waqad qala Allah subhanahu fi kitabihi almubin, na hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyetakasika katika kitabu chake kilicho wazi. Kasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambao mtume amewaleteni basi yashikeni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambao mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakatazeni, yale aliyowaletea mtume yashikeni, na aliyowakataza yaacheni. Waqala azza wa jalla, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wawe na hadhari wale ambao wanakhalifu amri yake, amri ya mtume, antusibahum fitna, wasije wakafikiwa na fitna. Yani ukikhalifu amri ya mtume hatari, unaweza kufikiwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, ama kufikiwa na adhabu iliyokali. Kwa hivyo ni hatari sana kukhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hatari kukhalifu mafunzo yake, kwa sababu pachelea usije ukafikiwa na fitna ama ukafikiwa na adhabu kali. Waqala subhana, akasema pia Mwenyezi Mungu aliyetakasika, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa mna nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kielelezo chema. Liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, kwa yule ambaye anamtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathiran, kisha akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Ifuate vizuri hii fatwa ya Ibn Baz. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wasabiquna alawwaluna, na wale wa kwanza waliochangulia, minal muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, kwa maana waliotuchangulia kwa imani na waliotuchangulia kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliomfuata kwa wema, radhiyallahu anhum, Mungu kawawelea radhi, waradhu anhum, na wao wakaridhika na Mungu. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, akawaandalia mabustani yanayopita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kuliko kukubwa.
Waqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia neema yangu. Wa raditu lakum alislama dina, nikawaridhia Uislamu kuwa ndio dini. Wal ayatu fi hadha almaana kathiran, Ibn Baz asema na aya katika maana haya ni nyingi sana, aya zilizokuja kwa maana haya ni nyingi sana. Sasa kisha akasema wa ihdathu mithli hadhihi almawalidi, na kuzusha mfano wa haya maulidi. Yufhamu minhu, hufahamiwa kutokamana na hilo, anna Allah subhanahu, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetakasika, lam yukmil ad-din li hadhihi al-umma, hakuikamilisha dini kwa umma huu. Wa anna ar-rasul alayhi salatu wassalam, na kwamba mtume rehma na amani zimshike yeye, lam yuballigh ma yanbaghi lil umma, hakufikisha lile ambalo linampasa kuwafikishia umma. An ta'mala bihi, umma ufanye utumie hilo, hatta jaa haulai almutaakhirun, mpaka wakaja hawa watu wa mwisho waliokuja baada ya masahaba, karni hizi ambazo twazishuhudia. Fa ahdathu fi shar'i llahi, wakazusha katika sharia ya Mungu, ma lam ya'dhan bihi, ambalo Mungu hakuliruhusu. Zaimina, wakidai anna dhalika mimma yuqarribuhum ila Allah, kwamba hilo ni katika yanayowakurubisha wao kwa Mungu. Wa hadha bila shak, hili bila shaka, fihi khatarun adhim, ndani yake pana hatari kubwa sana. Wa i'tiradun ala Allah, na ni kumuingilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kama pia ni kumpinga Mungu na mtume wake. Wallahu subhanahu, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qad akmala liibadihi ad-din, amekuwakamilishia waja wake dini. Wa atamma alaihim an-ni'ma, akawatimizia na neema. Ashekh anaendelea kusema warasulu sallallahu alayhi wasallam, na mtume rehma na amani zimshike yeye, qad ballagha albalagha almubina, amefikisha ujumbe ulio wazi. Walam yatruk tariqan yusilu ila aljanna, mtume hakuiata barabara ya kufikisha peponi. Wayubaidu minan nar, na inaumweka mbali na moto. Illa bayanahu lilumma, isipokuwa mtume kawabainishia umma. Na ni kweli hili tuamini. Hebu hii fatwa ndugu zanguni katika imani tuisikilizeni kwa makini. Mafahamu? Pengine ni jibu la Ibn Baz itakaotupa sisi miangaza na miongozo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli hakuwata bayana. Angalia katika masala ya swala, katika masala ya zaka, katika masala ya hija. Mafahamu? Swala kaibainisha, katufundisha mpaka kusema sallu kama raaitumuni usalli. Manasikul haji kabainisha kwa kutufundisha mpaka kusema khudhu anni manasikakum, na mengineo, viwango vya zaka kwa sampuli zake zote, bayana yote ilitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutubainishia sisi yale ambayo yamekuja tu kijumla ama yamekuja katika Qur'ani ni mujmal, mubaham au tawaqafa an fahmi almurad. Mtume akapewa jukumu la bayana, bayana kutubainishia. Sasa kila kitu tumepata tafsiri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hakuna ambacho kitamfikisha mtu peponi isipokuwa Mtume kabainisha, na hakuna ambacho kitamweka mtu mbali na moto isipokuwa ametahadharisha, kama thabata fil hadithi sahih, kama ilivyothubutu katika hadithi sahih. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Mtume asemaje?
Ma ba'atha Allahu min nabiyyin, hakumtuma Allah kutokamana na nabii yoyote, illa kana haqqan alayhi, isipokuwa imekuwa ni haki kwake yule nabii, an yadulla ummatahu, awajulishe umma wake, ala khairi ma ya'lamuhu lahum, kheri ambayo yeye aijua awajulishe wao, wayundhiruhum, na awaonye wao, sharra ma ya'lamuhu, shari analolijua, lahum, kwao. Hii ni hadithi sahihi, rawahu Muslimun fi sahihihi, hadithi ameipokea Muslim katika sahihi yake. Wa ma'lum, na linalojulikana, anna nabiyana sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul anbiyai, ndiye nabii bora kuliko manabii wote, wa khatimahum, na ndiye wa mwisho wao, wa khatimahum, wa akmaluhum balaghan wa nusha, na ndiye mkamilifu wao wa kufikisha na ndiye mkamilifu wao wa nasaha. Falau kana alihtifalu bilmaulidi min ad-din, lau huku kujikusanya kwa ajili ya sherehe ya mazazi ya mtume kuwa ni katika dini, alladhi yardahu Allahu, ambao Mwenyezi Mungu aridhika nayo, subhana, aliyetakasika, labayanahu rasulu sallallahu alayhi wasallam lilumma, Mtume sallallahu alayhi wasallam angelilibainishia hilo kuwabainishia umma, au fa'alahu fi hayatihi, ama yeye mwenyewe angelifanya katika nini? Katika uhai wake, au fa'alahu ashabuhu radhiyallahu anhum, au wangelilifanya hilo masahaba zake radhi za Allah ziwe kwao. Falamma lam yaqa shay'un min dhalik, iwapo halikutokea chochote katika hilo, hakufanya mtume, hawakufanya masahaba, ulima, hujulikana tu, annahu laysa min alislami fi shay, kwamba hili jambo halina chochote katika Uislamu, bal huwa min almuhdathati allati, bali ni katika mazushi ambayo hadhara rasulu sallallahu alaihi wasallam minha ummatahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha umma wake. Tayib, kama taqaddama dhikru dhalika, kama ilivyotangulia kutaja hilo, fil hadithaini sabiqaini, katika hadithi mbili zilizotangulia. Waqad jaa fi ma'nahuma, imekuja katika maana ya hadithi hizi ahadithun ukhar, hadithi nyingine nyingi, mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi khutbati aljum'a, mfano wa neno lake Mtume katika khutba ya Ijumaa. Amma ba'd, Mtume katika khutba ya Ijumaa alikuwa akisema amma ba'd fa inna khaira alhadithi kitabullah, hakika maneno ambao ni mazuri bora ni maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa khairal hadi, na uongofu ulio bora, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya huwasema Mtume katika khutba ya Ijumaa. Wa sharra al-umuri, na mambo ambayo ni shari sana, muhdathatuha, ni yale ya uzushi wake. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Alhadithu rawahu Muslimun fi sahihihi, hadithi ameipokea Muslim katika sahihi yake. Isitoshe, wal ayat, na aya nyingi, wal ahadith, na hadithi nyingi, fi hadha albab, kwenye mlango huu, kathiran, ni nyingi sana. Waqad saraha jama'atun min alulama, wameweka wazi kikundi katika wanavyoni, biinkari almawalidi, kwa kupinga ha mambo ya maulidi, watahdhiri minha, na kutahadharisha, Amalan bil adillati almadhkura, kwa kutumia dalili zilizotajwa, wa ghairiha, na nyinginezo. Wa khalafa ba'dhu almutaakhirin, wakakhalifu baadhi ya hawa waliokuja mwisho, waliokuja baada ya karne zilizopita. Faajazaha, wakayaruhusu, eti wakayaruhusu kwa huja, idha lam tashtamil ala shay'in min almunkarat, iwapo hayatakusanya chochote katika mambo ya uhalifu wa sharia. Kalghuluwi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama kupita kiasi kufanya ghuluu katika kumsifu Mtume, yani ukamsifu mpaka ukamtoa katika dira za ubinadamu. Wakakhtilati nisai birrijal, na kama kutangamana wanaume na wanawake. Wastimali alati almalahi, na utumizi wa vile zana za kimichezo kama zile zana za kimusic wa ghairi dhalika mimma yunkiruhu ash-shar'u al-mutahhar, na yasiyokuwa hayo katika mambo yanayokatazwa na sharia yetu ilo tahara. Wa dhannu, wakadhani annaha min albid'i alhasana, kwamba kuwa haya ni katika bid'a mzuri. Mtume asema, sikilizeni vizuri sana. Mtume asema kullu bid'atin, au sivyo? Lakini sasa hawa wakadhani ya kwamba ni katika bid'a hasana. Mtume asema kullu bid'atin dhalala sayyi'a, manake hao sema kuna na bid'a hasana. Wal qa'idatu shar'iyya, na kaida ya kisheria, radda ma tanazaa fihi nnasu ila kitabillah. Sikia vizuri maneno ya kisheria. Kaida ya kisheria hurudisha kila walokhtalifiana nalo watu, kulirudisha kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kulirudisha kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama qala Allahu azza wa jalla, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allaha wa atii'u rasul, mtiini Mungu na mumtii Mtume, wa ulil amri minkum, na ulil amri katika nyinyi. Na moja katika riwaya mbili za al-Imamu Ahmad ana tafsiri wa ulil amri minkum al-ulama, akatafsiri ni al-ulama. Fa in tanaza'tum fi shay, mukikhtalifiana katika jambo, sikia maneno, mukikhtalifiana katika jambo, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Mungu na Mtume. Kwa maana gani? Kwa kuwa hapo ndipo mtakapopata maamuzi muwafaka kwa lile ambalo mmetofautiana. Lakini angalia hapa kaweka sharti, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli mnamwamini Mungu na Mtume. Ikiwa kweli mnamwamini Mungu na Mtume, basi tofauti tutakazotofautiana nazo tutaziregesha kwa kitabu cha Mungu na sunna ya Mtume, ndipo tutapata uamuzi. Kwa nini? Kwa sababu asema dhalika khairun wa ahsanu tawila, hilo ni bora na ni tafsiri iliyo nzuri sana mtakaoipata, na ni ufafanuzi mzuri sana mtakaoupata tofauti mkiziregesha kwenye Qur'an. Isitoshe, sikia, akasema tena Mungu aliyetukuka, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu, chochote mtakachokhtalifiana nacho, jambo lolote ambalo nyinyi mtatofautiana nalo, kila mtu akawa na fikra yake, basi hukumu ya jambo hilo iko kwa Mungu, na hukumu kuweko kwa Mungu iko kwa kitabu chake, kwa sababu wanavyona wametutafsiria farudduhu ila Allahi war rasul, arraddu ila Allahi waraddu ila kitabihi, kurudi kwa Mungu kurudi kwenye kitabu chake, waraddu ila rasul, na kurudi kwa mtume, waraddu ilaihi fi hayatihi, ni kurudi kwake kwenye uhai wake.
Waraddu ila sunnatihi ba'da wafatihi, na kurudi kwenye sunna yake baada ya kufa kwake. Kwa hivyo wamakhtalaftum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah. Sasa nisikilize Al-Allama Ibn Baz kwenye hizi aya, kisha akasema hivi: waqad radadna hadhihi almas'ala, tuliyaregesha masala haya, wa hiya alihtifalu bilmawalid, na masala yenyewe ni hili la kujikusanya kufanya hafla za maulidi. Tuliliregesha hili ila kitabillahi subhanahu, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fawajadnahu, tukapata, ya amuruna, tukaipata Qur'ani yatuamrisha sisi bitibai rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ma jaa bihi, kwa alilokuja nalo, wayuhadhiruna, na tukapata kwenye Qur'ani kuwa inatutahadharisha sisi amma naha anhu, kwamba kuwa inatutahadharisha sisi na kufanya aliyoyakataza mtume. Wayukhbiruna, kisha tukaipata Qur'ani, tulipoliregesha hili kwa Qur'ani, tukaipata Qur'ani yukhbiruna, inatueleza sisi bi anna Allah subhanahu, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetakasika, qad akmala lihadhihi al-ummata dinaha, amewakamilishia umma huu dini yake. Hayo ndio tuliyopata katika Qur'an. Ibn Baz asema hivi, walaysa hadha al-ihtifal, haikuwa sherehe hizi za kujikusanya kwa ajili ya maulidi, mimma jaa bihi rasuli, ni katika mambo aliyokuja nayo mtume. Fayakunu laysa min ad-din, kwa hivyo itakuwa si katika dini. Alladhi akmalahu Allahu lana, ambayo Mwenyezi Mungu ametukamilishia sisi. Wa amarana bittibai rasuli fihi, na kutuamrisha kumfuata mtume kwa hilo. Haya, tuliporudi kwa Mungu, kwa kurudi kwa Qur'ani tuliyapata hayo, hatukuyapata ya maulidi. Waqad radadna dhalika, tukarudi sisi tukalirudisha hilo vile vile ila sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, tukalirudisha kwa sunna ya mtume. Sasa kwa Qur'ani tukapata hayo, tukalirudisha kwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulipolirudisha kwa sunna ya mtume, falam najid fiha, hatukupata kwenye sunna ya mtume annahu faalahu, kwamba yeye mtume kalifanya hilo, wala amara bihi, wala ameliamrisha hilo, wala faalahu ashabuhu, wala amelifanya hilo masahaba zake radhiyallahu anhum, radhi za Mungu ziwashuke wao. Tulipokwenda kwa sunna mtume tulimpata mtume hakufanya wala masahaba kabisa. Fa'alimna, Ibn Baz akasema hapo tukajua. Fa'alimna, asema tukajua, bidhalika, kwa hilo, annahu laysa min ad-dini, kwamba kwa hili si katika dini, bal huwa min al-bid'i al-muhdatha, bali katika bid'a iliyozushwa, wa min at-tashabbuhi bi ahli al-kitab, na ni katika kujifananisha na ahlul kitab, min al-yahudi, kutokamana na mayahudi, wanasara, na manasara, fi a'yadihim, katika sherehe zao. Wa bidhalika, kwa sababu hiyo, yattadhihu likulli man lahu adna basira, linafunuka wazi kwa kila mwenye muono na kila mwenye busara. Wa raghbatan fil haqq, na yule ambaye ana raghaba katika kutaka haki, itamfafanukia vipi? Wa insaf fi talabihi, na yule ambaye roho yake safi katika kutaka kujua hukumu ya haya, anna al-ihtifala bil mawalidi, kwamba hili la kujikusanya kwa sherehe za maulidi, laysa min dini lislam, si katika dini ya Kiislamu, bal huwa min albid'i almuhdathati, bali katika bid'a zilizozushwa, allati amara Allah subhanahu, ambao Mwenyezi Mungu kaamrisha, Wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake rehma na amani zimshukie yeye, bitarkiha walhadhari minha, kuachana na hayo na kuwa na hadhari kabisa na hayo. Isitoshe, wala yambaghi lilaqili, haimpasi mwenye akili. Sikiliza maneno ya Al-Allama Ibn Baz, yeye ndiye anayejibu na watafsiria tu. Asema Ibn Baz, wala yambaghi lilaqili, haimpasi mwenye akili, an yaghtarra, kudanganyika, kughurika, bikathrati ma yafaluhu minan nas, kwa mengi yanayofanywa na watu, fi sairil aqtari, katika miji mingine na katika majimbo mengine. Haifai mwenye akili kughurika na yanayofanywa na watu wengi kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa nini? Sikiliza maneno akiyosoma, fa innal haqa la yu'rafu bikathrati alfa'ilina, haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya. Kipimo cha jambo ni sawa ama si sawa, si kwa sababu ya wingi. Wa innama yu'rafu bil adillati shar'iyya, haki siku zote hujulikana kwa dalili za kisheria. Kama qala ta'ala anil yahudi wan nasara, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema kuhusu Mayahudi na Manasara, waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, wakasema lan yadkhula aljannata, hataingia kabisa peponi, illa man kana hudan au nasara, isipokuwa aliyekuwa ni Myahudi ama ni Nasara. Kwa sababu Mayahudi si wenyewe wakiita sha'bullahi al-mukhtar, au si wakiita sha'bullahi al-mukhtar, kisha wakasema nyumba hiyo iliyoko akhira ni khalisa kwetu min duni nnas, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia kul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Tayib, waqalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum, hiyo ndio matamanio yao, amaniyuhum. Lakini angalia Mwenyezi Mungu amwambia qul, sema Muhammad kuambia qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa ni wa kweli. Ikiwa pepo ni khalisatan lakum min duni nnas, na ikiwa kweli ninyi ni sha'bullahi almukhtar, na kwa kuwa nyinyi mbele za Mungu hamutaadhibiwa, basi kukacha mzozo huo ni kitu kidogo sana. Tamanini kufa tu, kwa kuwa hakuna atakayefika kwa Mungu mpaka kwa briji ya nini, ya kifo. Sasa fatamannau almauta in kuntum sadiqin, ikivamba kweli tamanini kufa. Sasa huku ndio kutajulikana pepo yenu, kwa kuwa nyinyi mvana wa Mungu mlochaguliwa ni khalisa, watu wengine hawastahiki. Hakuna mza, tamanini kufa tu muje kwangu. Walitamani kufa, hawakutamani kufa. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu kisha akasema wa in tuti, sikia vizuri Waislamu, wa in tuti akthara man fil ardi, ukiwatui wengi walioko ardhini, ukitui wengi walioko ardhini, yudhilluka an sabilillahi, watakupoteza wewe na barabara. Umeona hizi aya zatuwekea wazi ya kuwa kipimo cha usawa na kipimo cha ukweli na kipimo cha haki si wingi wa watu. Wingi si kipimo cha ukweli wa jambo, wala si mizani ya kuwa fulani uko katika sawa kwa sababu wafuasi wake ni wengi. Haki haijulikani kushikwa na wingi wa watu. Haki hujulikana kwa misingi ya dalili, kwa sababu haki Ni haki hata ikishikwa na mtu mmoja, na jamaa ni iliyoafiki haki. Sikia vizuri maneno ya sharia, aljamaatu ma wafaqa alhaqa, jamaa wingi, kundi ni lile lililoafiki haki. Walau kunta anta wahdaka, hata kama ni wewe peke yako umeshika jambo sawa, fa innaka anta aljamaa, basi hapo wewe ni jamaa, wewe wengi. Angalia vipimo jamaa. Jamaa ni iliyoafiki haki, hata kama wewe peke yako, fa innaka anta aljamaa. Kwa nini? Kwa sababu angalia Qur'ani tukufu inantaja Ibrahimu mmoja kuwa ni umma. Inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahimu mmoja alikuwa ni umma. Kwa nini? Kwa sababu ni Ibrahimu peke yake alishikamana na haki. Sasa haki kipimo chake si kwa wengi wanaotenda. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, hawakuwa wengi wa watu hata ukawa na pupa kwamba kuwa ndio waumini. Lakini angalia kikundi kichache kikiafiki haki wengi, bali mmoja tu akiafiki haki ni wengi. Alaysa kadhalika? Yaqulu Allah ta'ala wa qalilun min ibadi yashakur. Mbona hakunena hakuchaja kwa wengi? Sasa je, utasema maadamu mvachache vene shukurani havana haki, kwa sababu mkao mkuu ni wasiokuwa na shukurani. Utasema hivyo? Na Mungu asema wa qalilun min ibadi yashakur, ni kutuonyesha mizani ya sawa, mizani ya haki, mizani ya ukweli, si kwa misingi ya wingi, ni kwa misingi ya jambo kuswihi ni la usawa, kwa matimbuko ya Qur'ani na kwa kusihi suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, aya. Thumma Ibn Baz kisha sema, kisha inna ghaliba hadhihi alihtifalati bilmawalidi, hakika sana katika kujikusanya kwa sherehe hizi za maulidi, ma kauniha bid'a, pamoja na kuwa ni uzushi, la takhlu min ishtimaliha ala munkaratin ukhra, haziepukani hafla hizi na kukusanya kwake mambo mengine ya makatazo ya sharia, mambo mengine ya munkar. Kakhtilati nisai birrijal, kama wanaume kutangamana na wanawake, wastimali alaghani walmaazif, na kutumia nyimbo za kisampuli sampuli na maazif na mazefe ya kisampuli sampuli, washurbi almuskirati, kunywa mapombe muskirat, ulevi, walmukhaddirati, sasa mukhaddirat, madawa ya kulevya haya mukhaddirat, wa ghairi dhalika min ashurur, na yasiyokuwa hayo katika mambo chungu nzima ya shari. Waqad yaqa'u fiha ma huwa a'zamu min dhalika, na huenda mtu akaingia kwenye jambo ambalo ni kubwa kabisa kuliko hayo. Wa huwa shirkul akbar, huweza mtu kuingia katika shirki kubwa. Kivipi? Wadhalika bilghuluwi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kwa kufanya ile ghuluu, kupitia kiasi kabisa katika kule kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ghairihi, au wengineo, minal auliyai, katika mawalii, wa duaihi, na kuwaomba kwao, wal istighathati bihi, na mtu kutaka msaada kwake, wa talabihi almadad, na kutaka auni misaada, wa i'tiqadi annahu ya'lamu alghaiba, na kuitakidi kwamba kuwa huyu mtu ajua ghaib, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min alumuri alkufriya, katika mambo ya kikafiri, Allati yataataha alkathiru minan nas, ambayo hufanywa na watu wengi, hina ihtifalihim, wakati wa kujikusanya kwao kwa hizi hafla, bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, hafla za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghairihi mimman yusammunahu bil awliya, na mengineyo katika yale ambao wao yusammunahum, wanawaita wao bil awliyai, kuwaita mawali. Waislamu watukufu, Al-Allama endelea kusema waqad qala alayhi salatu wassalam, na hakika amesema Mtume rehma na amani zimshikie, la tutruni, musinisifu mimi, kama atrati nasara ibn Maryam, kama jinsi walivyomsifu manasara ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, wakafanya ghuluu wakapita kiasi mpaka hatimaye Isa akawa Mungu. Basi musende hivyo, mkana hintahadhari. Innama ana abdu, mimi ni mja tu. Mtume asema mimi ni mja. Faqulu abdallahi wa rasula, na nyinyi semeni mja wa Mungu na mtume wake. Basi ni hadithi aliyoitoa Bukhari fi sahihihi min hadithi Umar radhiyallahu anhu. Al-Allama Ibn Baz endelea kusema wa min al-ajaibi, na katika mambo ya ajabu, wal gharaibi, na katika mambo mageni, anna al-kathira minan nasi, ni kwamba watu wengi, yanshatu wa yajtahidu, huwa na nishati na uchangamfu na kujitahidi, fi hudhuri hadhihi alihtifalati almubtadi'a, katika kuhudhuria hafla hizi za uzushi, wayudafiu anha, na akawa mtu hutoa kwa ajili ya hafla hizo na hutetea kabisa hafla hizo, wayatakhallafu amma aujaba Allahu alayhi, na akawa uhalifu kile alichokiwajibisha Mwenyezi Mungu, min hudhuri aljumai waljamaat, katika kuhudhuria Ijumaa na kuhudhuria jamaa. Wala yarfau bidhalika rasa, wala mtu akawa hainui kitwa kwa hilo. Wala yara annahu ata munkaran adhima, wala haoni kwamba kuwa ameleta munkari mkubwa sana. Wala shaka, na hapana shaka, anna dhalika min dha'fi liman, kwamba hilo katika udhaifu wa imani, wa qillat albasira, na uchache wa muono na busara, wa kathrata ma rana ala alqulub, na wingi wa zile kutu ambazo zimeingia katika nyoyo, min sunufi dhunubi wal maasi, kutokana na sampuli ya madhambi na kutokana na sampuli ya maasia. Nasalu llaha alafia, tunamuomba Mwenyezi Mungu afia, lana sisi, walisairi lmuslimina, na Waislamu wengine. Ni kweli, angalia jinsi watu wanavyolichangamkia hilo, lakini angalia sisi hata tukijaliwa kuingia misikitini katika swala, na huu ndio ukweli. Uangalia imamu tu anaposema wala dhalin, sikiliza vile watu wanavyoitikia. Waitikiwa kwa uchangamfu, watu wanaitikia amin kwa uchangamfu, hamna. Nafikiri pia tuliyazungumza hayo. Imamu sema wala dhalin, hakuitikii kwa uchangamfu. Mbona hamuitikii kwa uchangamfu na mumesimama mbele ya Rabbul Izza jalla jalalu? Mbona hakuna nishat, hakuna uchangamfu katika hata hilo la kuitikia amin? Lakini mbona sallallahu alayhi uje ukautambukele mpaka macho yakawa hukutoka uchangamfu kweli kweli. Kwa nini? Huu ndio ukweli, hatukulenga. Twantaka Ibn Baz vile namna alivyoleta hii fatwa, au sivyo? Mbona hamuchangamke katika kuitikia amin? Wewe ukisikia hiyo amini itikiwavo, Allahu akbar, utafikiri vachu sindia. Basi ukuipata Masjidi Rahma kwa kuitikia amin, ichidhie fora. Sio kwamba kwa tutapiga mfano pengine, tukija hapa katika kuitikia amin utafikiri watu waiele, Au sivyo jamaa? Watu wachangamke kwa yaliyosihi, watu wachangamke kwa swala. Hili ni jambo ambalo halina wasiwasi wote. Mbona hamuchangamki hata kukupokea mimi? Bali utawaona wengine katika swala hapa hapa, na tunataka warekebishe, kwa sababu wakija huja wageni chungu mzima hapa, atasema angalia hawa wana madarasa kila siku kwa wiki, siku zote, Jumapili kila baada alfajiri wana darasa, wana halakati ilmia. Kisha uje umpate nchu ufundie swala, kisha utegemee ukuta. Au hamujaona hivyo? Mtu afunge swala kisha tegemee ukuta ke asalala. Hapana bwana, hata kama mtanielewa makosa, samahani sana. Huku ni kucheza kunchezea Mungu bwana. Tegemee ukuta salala, nenda kategemee kiti chako nyumbani. Ametegemea ukuta hiyo. Hiyo swala namna ifundi wao uimbiridhie. Kuna kufunga swala hiya mkikonopwe ufunde swala hivi. Baada ya kisha kufunga swala hivi na angiae humuona takuangalia hivi mpaka uketi. Akiketi takuwata amoche mwingine, akitokeza mwingine tamwangalia mwingine. Sasa kuna nchinjo hapa, kuna astaghfirullah. Kuna mmoja alimuona jamaa mmoja, kazi yake ni hiyo, bikanchu ito mpaka akiketi, akiketi hunchunda mwingine, akimwangalia mpaka keti. Basi huyu bwana kipicha akamwangalia, alimwambia asalamu alaykum. Takasalimiwe sasa. Akamwambia bwana, manake hako katika swala. Alaysa kadhalik? Ambao hii ni ibada, taka mtu awe na uchangamfu nao. Hii ni ibada kurukuu, kusujudu, kama exercise unaifanya. Alaysa kadhalik? Lakini ukiangalia utaona watu swali kana amwatun ghairu ahya, maiti kama ambao hawako hai. Alaysa kadhalik? Sasa kurekebishwana yako ya kumfanya mtu awe na uchangamfu katika swala. Waislamu watukufu, baada ya hapo akasema nas'alullaha lana wa lisairil muslimin alafia. Wa min dhalika, akaendelea na katika hilo, anna ba'dahum, ni kwa kuwa baadhi yao, sikilize ala alama Ibn Baz, yadhun, baadhi ya watu hudhania anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahdhuru almaulida, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huhudhuria maulidi. Walihadha, kwa sababu hii, yaqumuna lahu, humsimamia Mtume, muhayyina, muhayyin, wakimsalimu, wa marhabin, na wakimkurubisha, kumkurubisha kwenye msikiti ama kama kwenye nyumba. Wa hadha min a'zami albatil, hii ni katika batili kubwa sana. Wa akbahi aljuhli, na ni katika ujinga ambao ni muovu sana. Kwa nini? Fa inna rasula sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju min qabrihi qabla yawmi alqiyama, hatoki katika kabri yake kabla siku ya kiyama, au sivyo? Hela kuna mambo mengine si tunasema kuna kitu naklan wa aqla, akili tu inakupa mtu kusema Mtume huhudhuria maulidi, asema hapana, akili haikubali. Kwa nini? Kwa sababu Mtume uko kaburini na Mtume hawezi kutoka kaburini kabla siku ya kiyama, na kiyama hakiyasimama. Mulosimama nyinyi tu msikitini si kiyama, na mkanena Mtume afanya nini? Amehudhuria. Lakini Mtume hatoki katika kabri yake kabla siku ya kiyama. Wala yattasilu bi ahadi minan nas, wala Mtume haungani na yoyote katika watu. Wala yahdhuru ijtimaatihim, wala hahudhurii mikusanyiko yake. Akili tu inatosha. Bal huwa muqimun fi qabrihi ila yaumi alqiyama, bali Mtume amedumu amekaa kwenye kabri lake mpaka siku ya kiyama. Wa ruhuhu fi a'la illiyin, Na roho yake iko juu kabisa. Illiyin, wama adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Roho yake iko a'la illiyin inda rabbih, mbele ya Mola wake mlezi, fi daril karamati, katika nyumba ya karama, kama qala Allah ta'ala fi surati almu'minin, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika suratul Mu'minin, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal hadith, wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ana, sikia Mtume asema, ana awwalu man yanshaqu anhu alqabru, mimi ndiye wa kwanza ambao kaburi litapasuka. Kaburi la kwanza litakalopasuka ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Kwa hivyo kaburi la kwanza litakalopasuka kaburi la Mtume, ndiye wa kwanza atakayetoka kaburini tena siku ya kiyama. Ukisema huhudhuria, umentoa kabla siku ya kiyama. Kisha angalia kiakili tu, kwa siku moja maulidi si mamoja, kwa siku moja maulidi ni mengi sana. Kuna misikiti tofauti tofauti, kuna majumba tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Kwa siku moja mamilioni ya maulidi husomwa. Huhudhuria vipi huu mara moja siku moja kwa vikao vyote? Haifai hapo pia mtu kutumia akili. Au tasema huhudhuria yale makubwa ya karamu kubwa, ale madogo madogo ya bofulo na viazi na viazi varojo. Ha, alaysa kadhalik, Mtume huhudhuri au sivyo? Sasa kuna mambo mengine kutaka mtu tu aachie kwenye akili yake. Tayib, wa ana awwalu shafi wa awwalu mushafi alayhi min rabbih afdalu salatu wassalam. Fahadhihi alayatu alkarima, aya hii tukufu, wal hadithu sharif, na hadithi hii tukufu, wama jaa fi ma'nahuma, na yaliyokuja kwenye maana yake, min alayati wal ahadith, kutokamana na aya nyingi na hadithi nyingi, kulluha, zote, tadullu, zinajulisha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani zimshikie, wa ghairahu min al-amwati, na asiyekuwa mtume kutokamana na maiti wengine, maiti wote, inama yakhrujuna min quburihim, hakika si jambo lingine, watatoka kwenye makaburi yao, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Lichi ya kilini hili. Wa hadha amrun mujamma'un alayhi baina ulamai almuslimin, hili ni jambo ambalo wanavyuoni wa Kiislamu wamelifanyia ijma'i, wamekusanyikana, kujikusanya kwa ajili ya hilo, na limepita ya kwamba hatoki mtu kaburini kabla siku ya Kiyama, si mtume si wazazi wetu. Baada ya kutoka mtume ndiye wa kwanza, ndio kisha watoke na wengineo. Laysa fihi nizaa'un bainahum, halina mgongano kati ya wanavyuoni kwamba kuwa mtume uko kaburini kwake hatoki kabla siku ya Kiyama. Fayambaghi likulli muslimin, inampasa kila Muislamu atanabuhu lihadhihi al-umur, azinduke kwenye mambo haya. Walhadharu mimma ahdathahu aljuhal, awe na hadhari na mambo yaliyozushwa na wajinga. Wa ashbahuhum, na wanaofanana na wao, min albid'i wal khurafati, kutokamana na bid'a na khurafat, allati ma anzala Allahu biha min sultan, ambao Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja yoyote. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha Ibn Baz akasema hivi kwenye taaliki yake, amma salatu wassalamu ala rasulillah, ama swala na salamu kumswalia mtume na kumsalimu mtume, fahiya min afdalil qurbat, ni katika ukuruba ulio bora sana. Hakuna ukuruba ufaao mtu kujikurubisha kwa Mungu kama kujikurubisha kwa kumswalia na kumsalimu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa min al-a'mali salihati, na kumsalimu mtume na kumswalia mtume ni katika amali njema. Kwa hivyo hakuna kwamba kwa kuna watu hawataki kumswalia mtume. Sheikh, si mchezo bwana. Swala ya mtume ni katika afdalul qurbat. Kumswalia mtume na kumsalimu mtume ni katika al-a'malu salihat. Kisha eti kutoke watu kwamba kwa hawataki kumswalia mtume, hupinga kumswalia mtume, hawanswalii mtume. Nyinyi wenyewe hufaa hapo kutumia akili zenu na kuwa na insaf ya kwamba kwa haliwezekani, haliwezekani. Mtume pia katika kuchikia amin kwenye utukufu wake kwa dua iloombwa na mtukufu Jibril kwenye hadithi maarufu isomwao katika kila msikiti katika kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, alaysa kadhalik, ile inayosema aangamie aloingiliwa na Ramadhani asiwe mwenye kusamehewa. Mtume akasema amin kwa kuamrishwa na Jibril. Kisha akasema aangamie alokutwa na wazazi wake wawili, baba na mama, mtoto manake isiwe sababu ya kuingia peponi, aangamie. Mtume asema amin, ndua hiyo. Kwa hivyo achi mwana awe na babake na mamake wako hai, isiwe sababu wa mwana huu kupata pepo, aliombewa aangamie. Ina maana gani? Ina maana urahisi wa mwana kuipata pepo awapo mtuifu kumtii mamake na babake. Lakini leo utapewa maliwazo ya kumchanguliza mke kuliko mama na baba, na bachoka batavajali vona sawa kwa sawa hiyo. Kuna sawa mke mbele kuliko mama, ufanya matezo jamani. Ho mama kama hakukuzaa wewe ungempacha ho mke, ama ho mke ankashishwo mamako kama hakunzaa ho mume, alaysa kadhalik. Hebu hapa watu watanabahi sana. Aangamia ambaye amekutwa na mamake na babake ikawa si sababu ya kuingia peponi, tena hususan mama. La mwisho, aangamie mtu ambaye nimetajwa mbele yake asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Atajwe mtume usiseme Allahumma salli wa sallim alayhi, ukapizwa we. Na mtume akasema amin. Na wajua dua ya mtume si kama dua yoyote, na dua Jibrili si kama dua yoyote. Leo kweli jamani, achikupatikane mtu ujabari wake ufikie ikatae swala ya mtume au akatae kuswalia mtume? Hapana. Hata kama twapingana, lakini kuwa na insafu pia hata katika kupingana. Twapingana, lakini mtegemezee langu la haki kwamba kuwa kweli, au si? Na wewe lililokuwa la ukweli kwako, nina haki kusema hapa kweli, japokuwa twapingana. Lakini kunibandika au kubandika watu, hapana. Iblisi aliposema ukweli, mtume hakukataa kusema kuwa si ukweli kwa kuwa ni Iblisi. Hebu fikhi hii sisi tuwe ninaoni sana jamaa. Alisemaje? Sadaqaka wa huwa kadhub. Amekwambia ukweli Abu Huraira. Alilolisema huyo shetani kukwambia Abu Huraira ni ukweli, lakini ana desturi ya kupendana na uongo. Uongo sifa zake, lakini hili hapa amenena la ukweli. Kantegemezea alilostahiki na ni shetani. Sasa kwa nini usilitegemezee nalolistahiki likithubutu kwamba kuwa ni ukweli? Hakuna anayekataa kumswalia mtume, wala hakuna misikiti ambao yapinga watu wasimswalie mtume kabisa. Kumswalia na kumsalimu mtume ni katika afdalul qurbat wa min al-a'mali salihat, kama qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Au si ni amri hiyo. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya wahida, mwenye kunisalia mara moja, sallallahu alaiha biha ashra, atasaliwa mara 10 kwa kuwa atapewa maombi.
Wa hiya mashru'atun fi jami'i al-awqati, swala na kumsalimu Mtume kumewekwa sharia katika nyakati zote. Wa mutaakidatun fi akhiri kulli salat, imekokotezwa sana mwisho wa kila swala. Bal wajibatun inda jam'i min ahli al-ilm, bali kumswalia Mtume ni wajibu kwenye kikundi cha wenye elimu. Fi tashahudi al-akhiri, katika tahiyatu ya mwisho. Min kulli salatin wa sunna, katika kila swala. Wa sunnati muakkada, na ni sunna iliyokokotezwa sana. Fi mawadhi'in kathira, katika sehemu nyingi la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha ma ba'da al-adhan, miongoni mwake ni baada ya adhana. Muadhini akifikia mwisho, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kwanza unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na ukitaka sema fil alamina innaka Hamidum Majid. Kuna riwaya chungu mzima za kumswalia Mtume. Wa inda dhikrihi, na wakati wa kutajwa kwake Mtume alayhi salatu wassalam. Wa fi yaumil jum'ati wa lailatiha, na kwenye siku ya Ijumaa na usiku wake. Watu wamehimizwa sana kwenye Ijumaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama dallat ala dhalika hadithun kathira, kama zilizojulisha hadithi nyingi sana. Wallahu almas'ul, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuombwa. Bin Baz mwisho asema hivyo, an yuwaffiqana, atuwafikie sisi, wasaira almuslimin, na Waislamu wengine, lilfiqhi fi dinihi, kufahamu katika dini yake, wathabati alaihi, na kuthubutu kwenye dini, wa an yamunna ala aljamii biluzumi sunna, awape neema wengi ama wote kujilazimisha na sunna, walhadhari min albid'a, na kutahadhari na bid'a. Innahu jawadun karim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Hii ni risala ya Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz, raisu idarati albuhuth alilmiya walifta wad'awati walirshad. Kisha kwenye kioo chengine alisema, la yanbaghi lilaqil an yaghtarra bikathrati ma yahtafilu bilmaulidi minan nas fa inna alhaqa la yu'rafu bikathrati alfa'ilin wa innama yu'rafu biladillati alshar'iyya. Haimpasi mwenye akili kughurika kwa wengi wanaojikusanya kwa hafla za maulidi katika watu. Haki haijulikani kwa wengi wanaoifanya, haki hujulikana kwa dalili ya kisheria. Kisha akasema, lau kana alihtifalu bilmaulidi nabawi, lau kujikusanya kwa hizi hafla sherehe za maulidi ya Mtume, min ad-dini alladhi yardahu Allah subhanahu, ni katika dini ambayo Mwenyezi Mungu aridhika nayo, la bayanahu rasulu sallallahu alaihi wasallam lilumma, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelibainisha hili kwa umma. Maadamu hakuibainisha, falaysa min ad-dini fi shay. Waislamu, kilichobaki akipenda Mwenyezi Mungu, tutaangalia hii Alfatimiyuna ni kina nani na msingi wa uzushi huu ulianza lini, na kwanza ilikuwa sherehe ya nane na nane na nane, yote tumewekewa na vitabu, alaysa kadhalik? Kisha kwenye karni gani kazuka haya? Kisha hapo utakuwa na kipimo cha akili, hal huwa min ad-din ama laysa min ad-din. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazallahu ala shaykhina al-allama Ibn Baz khaira ma yujazi bihi ad-du'at al-mukhlisin. Wa ja'ala Allahu ma 'amila bihi fi nashri al-ilm fi mizani hasanatihi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Jazakumullahu khairan.
Kwa kunisikiliza, na lengine lenye umuhimu zaidi tutalibainisha kutegemea hoja za wanavyoni. Obo ndo ichukue hii bathi, ukipambana na jamaa upate kujisaidia nayo, ichunge kama halua. Haya, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.